Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Kati ya habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutoka katika shirikisho linalosimamia mpira wa miguu barani Afrika CAF ni kuhusiana na michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika ambayo kwa sasa inaonekana kuwa miongoni mwa michuano ambayo inavutia machoni mwa watazamaji na wapenzi wa soka barani Afrika na ulimwengu mzima kwa ujumla. Tunakwenda kuitazama michuano hii kwa sababu tunawakilishwa na klabu pekee kutokea nchini Tanzania, Yanga Sports Club, na tayari Yanga wameweza kukata tiketi ya kwenda hatua ya robo fainali ya michuano hii mikubwa ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kabla ya kuendelea mbali, kama unaipenda Yanga na umeipenda Yanga jinsi ambavyo imeweza kuiwakilisha Tanzania katika michuano hii na kuweza kufuzu hatua ya robo fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, bonyeza like katika video hii, alafu nenda eneo la comments ka comment ni mchezaji gani anayekuvutia ndani ya Yanga kwa jinsi ambavyo anacheza, na je, unaishabikia Yanga ukiwa maeneo gani? Comment hapo eneo la kucomment chini, utakuwa umetisha kinoma noma. Ifahamike ndani ya video yetu hapa, hii ni misimamo ya kundi A, kundi B, kundi C na kundi D, na Yanga yeye anatokea katika kundi D. Yanga mpaka sasa akiwa amebakiza mchezo mmoja, basi tunaona yeye ndiye kinara akiwa amecheza mechi 5 ana alama 10. Yanga yuko nafasi ya kwanza, na nafasi ya pili ni US Monastir kutokea Tunisia wakiwa wamecheza mechi 5 nao pia wana alama 10, lakini Yanga yuko kileleni kwa sababu amefunga idadi nyingi ya magoli kuliko US Monastir. Na kwa upande mwingine Yanga tunaona mpaka sasa yeye ndiye kinara katika kundi hili D. Faida ambayo Yanga ataipata akimaliza hivi hivi katika hili kundi D, basi kuelekea katika draw ambayo itakwenda kuchezeshwa kule katika nchi ya Misri, makao makuu ya soka barani Afrika, Cairo, katika jiji la Cairo, basi Yanga atakwenda kuanzia ugenini mchezo wake wa kwanza wa robo fainali. Na faida nyingine ni Yanga Sports Club atakwenda kukutana na mshindi wa pili kutoka kundi A, kundi B ama kundi C, kwa sababu yuko kundi D hataweza kukutana na mshindi wa pili kwa sababu tayari walishacheza. Kwa hiyo hiyo ndiyo faida ambayo mpaka sasa Yanga anaipata. Kwa hiyo watu wengi wanajiuliza, Yanga kufuzu robo fainali, je, atakwenda kukutana na klabu gani? Je, Yanga kufuzu robo fainali ni faida zipi ambazo ameweza kuzipata? Faida nyingine ambayo Yanga ameweza kuipata kufuzu robo fainali ni kuvuna kiasi cha shilingi bilioni 1.6 fedha taslim za Kitanzania ambazo Yanga ameweza kuzivuna kwa kuingia robo fainali ya michuano hii mikubwa ya kombe la shirikisho barani Afrika. Wanakuambia mpira pesa, ukifanya vizuri unapata pesa. Ndio hivyo Yanga wameweza kuingiza kiasi hicho. Sasa ngoja tukautizame msimamo wa kundi A ambapo Yanga na nafasi kubwa ya kwenda kukutana na mshindi wa pili katika hilo kundi A. Mpaka sasa anayeongoza ni Marumo Gallants kutokea Afrika ya Kusini akiwa na alama 9, na nafasi ya pili ni USM Alger kutokea Algeria ambapo tunaona USM Alger ana pointi 8 katika mechi 5. Kwa hiyo huenda Yanga akapangiwa USM Alger kutokea Algeria katika kundi A. Na Yanga kwa sababu yeye ni kinara katika kundi D, ana uwezo wa kupangiwa mtu anayekamata nafasi ya pili katika kundi B, ambapo kiliangalia kundi B anayeongoza ni River United kutokea Nigeria akiwa amecheza mechi 5 ana alama 10, lakini nafasi ya pili ni ASEC Mimosas kutokea nchini Ivory Coast ambapo ASEC Mimosas katika mechi 5 ana alama 10. Kwa hiyo huenda Yanga Sports Club akakutana na ASEC Mimosas anayekamata nafasi ya pili katika kundi B, kwa sababu Yanga yeye yuko nafasi ya kwanza katika kundi D. Lakini Yanga ana uwezo wa kupangiwa anayekamata nafasi ya pili katika kundi C, ambapo ukiangalia kundi C ni kundi la moto kweli kweli. Anayeongoza ni AS FAR Rabat kutokea nchini Morocco akiwa na alama 10 katika mechi zake 5, na nafasi ya pili ni Pyramids. Pyramids ni miongoni mwa timu ambayo inaogopeka sana katika michuano hii, akiwa amecheza mechi 5 Pyramids ana alama 8. Kwa hiyo huenda Yanga Akapangiwa Pyramids kwa sababu yeye Yanga anaongoza katika kundi D, basi ana uwezo wa kukutana na UMS Alger kutoka kundi A ambaye anakamata nafasi ya pili, ama ASEC Mimosas kutokea kundi B, ama Pyramids kutokea kundi C. Kwa hiyo draw itakwenda kuchezeshwa kama mechi za sita zikimalizika na Yanga mambo yakabakie vivi, basi Yanga ana uwezo wa kukutana na timu moja hapo kati ya tulizokuambia hapo awali. Nenda eneo la comment, je, unatamani kuiona Yanga ikipangiwa timu gani? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.